Serikali ikijikita kwenye utafiti itasaidia sana kujua kwamba magonjwa gani yanashambulia zao la kakao, viuatilifu gani vitakuwa ni suluhisho kwa magonjwa hayo.
Shime kwa taasisi za utafiti wa mazao ya kilimo kufanya utafiti kuhusiana na visumbufu vya zao hili ili mkulima aweze kupata 90% au 100 kabisa ya kile ambacho anakilima.
Hakuna dawa maalum au viuatilifu maalum ambavyo unaweza ukaenda dukani kwamba najua kabisa kwa ugonjwa huu wa kakao nikienda dukani naenda kununua kiuatilifu fulani kitaweza kutibu zao langu. Hata maafisa ugani ukiwaambia bado nao ni changamoto, hawana majibu ya moja kwa moja kwamba kwa ugonjwa huu kachukue kiuatilifu fulani.
Sasa huwa tunawashauri wafanye usafi kwenye mashamba yao, waondoe yale matunda ambayo yanakuwa yameharibika na kuyatupa, kwa sababu tukisema tutumie madawa tutasababisha tukose soko. Na mpaka sasa hivi inajulikana kabisa kwamba kokoa ya Mbingu ni kokoa ambayo haitumii kemikali yoyote ile, kwa hiyo ambayo tumesababisha kuipandisha bei kuwa kubwa sana.
Kwa mujibu wa wakulima wa zao hili la kakao katika kijiji hiki cha Mbingu, wamesema ni moja ya mazao ambayo yanawalipa vizuri, kwa maana ya kwamba kilo moja kwa sasa inauzwa kati ya shilingi 4,000 mpaka 4,500.
Hili zao linazaa wakati wote. Kwa hiyo mkulima ana nafasi ya kupata kipato muda mrefu ukilinganisha na mazao mengine kama mpunga ambapo yana msimu maalum. Hata bei zake huwezi ukilinganisha na mazao mengine, ili linalipa vizuri zaidi.
Kakao ni kilimo msitu. Kilimo msitu nikimaanisha kwamba kakao inaweza ikachanganywa pia na miti katika shamba hilo hilo, na tunaona kwamba tunaongeza ardhi yetu kutokuwa wazi na au kuweza kuendelea kutunza katika mashamba yetu kwa staili ya namna hiyo ya kilimo msitu.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Mbingu, halmashauri ya wilaya Ifakara, wilayani Kilombero, mkoani Morogoro, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.